Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnatufuatilia kwenye akaunti za Maajabu 18. Leo tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu, lakini pia tukifuatilia yale ambayo watu wanafuatilia na kutaka kujua kutoka kwetu, na tukaona si vibaya pia kuwapa mrejesho au kugusia yale ambayo baadhi machache tunaona yana faida kwa maslahi ya wengi. Leo tumeona tusome moja katika message ambazo pia watu wamekuwa wakitutumia. Kuna huyu hapa anasema, mimi ni mwanaume kamili, ila kinachonitesa dokta au shekhe, kila nikipata mchumba kitendo cha kutoa tu mahari, lakini muda mfupi inarudishwa na binti anakataa kabisa kabisa kuolewa na mimi mpaka nakata tamaa. Nisaidie shekhe au dokta, samahani kwa sababu naona upande wa shekhe upo, lakini pia upande wa dokta upo, kwa hiyo naomba nisaidie. Hii nimeipenda kwa sababu inahusu familia, yaani ni mtu ambaye ana nia nzuri, anahitaji awe na familia yake, awe baba wa familia. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kusoma message kama hii. Nimejisikia faraja kwa sababu tunahitaji familia bora na familia inaanzia mwanzo. Sasa huyu tayari ameshapata mfadhaiko kwamba kuna nini kinaendelea. Tunarudia tena, huyu kwa uwezo wa Mungu tatizo litaisha, lakini huyu atatakiwa atumie dawa yetu ambayo inaitwa H Plus, lakini pia na Habib Nur kwa wakati tofauti. Atatumia kwanza H Plus, baada ya kumaliza atakaa wiki moja, lakini pia atatumia Habib Nur na hii shida itakuwa imeisha kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye pia anaweza akawa na changamoto kama ya huyu ndugu yetu Bwana John aliyoko Tarime, inaweza pia hii shida ikaondoka kabisa na yeye pia akawa ni baba wa familia na maisha yake yakabadilika. Kwa hiyo kuna watu wanaumia kwa kuumizwa na watu ambao tayari wamewekeza mawazo yao kwao, lakini afanyeje sasa? Ni hatari sana. Ni hayo tu kwa leo, tunaishia hapo. Unaweza kutufuatilia kwa kutupigia simu 0712 33 50 00 au 0754 27 73 73. Na we kama una changamoto ambayo pengine unataka ujue, unaweza ukatutumia message au ukaenda tu kwenye pointi namna gani tuweze kukusaidia. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.